Tuna watu watano ambao wameweza kushiriki kwenye zoezi hili. Nikupongeze wewe pamoja na idara yako pamoja na ushirikiano mzuri ambao mnao na idara ya wanachama na mashabiki. Fikra hizi za kutazama benefit za mashabiki ni fikra ambazo huwezi kuzikopi, zinahitajika zianze kwenye concept yako, kwenye fikra, alafu unaweza kutengeneza document ikawashawishi watu wakaweka fedha. Yale mambo ya kuiga, nikimaanisha ya kwamba copy and paste, yacha yafanywe na watu wengine, sisi tu wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo nikupongeze sana, lakini pia niwapongeze viongozi wa tawi hili la South Africa la Young Africans. Mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki ndio dira ya klabu yetu. Tunataka tuwapate wanachama across the globe, duniani kote kuwe kuna matawi ya Young Africans, na hiki ambacho kinafanyika kinaonyesha dhahiri ya kwamba concept hiyo inaanza kusambaa. Na niseme hili ni tawi la pili kufunguliwa na viongozi, lakini sio tawi pekee ambalo liko au la pili pekee ambalo lipo kwenye Young Africans. Diaspora kuna matawi mengi. Richard Mwandamani rafiki yangu yuko pale. Richard anatoka Boston, anatoka Massachusetts, Marekani. Ni mwanachama wa Young Africans kupitia tawi la Marekani. Kwa niweke data vizuri hapo, niweke record vizuri ya kwamba sio tawi hili ndo la pili duniani nje ya Tanzania. Matawi yapo, lakini ni tawi la pili kuzinduliwa. Sawa. Kwa hiyo nitoe fursa hii pia kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa mahali popote duniani, nafasi ya kuwa na tawi ipo na sio lazima tusubiri mpaka Young Africans itakapokwenda kucheza kwenye nchi husika ndio tawi hilo lifunguliwe. Tutakwenda kuzindua hilo tawi, lakini wanachama mnayo fursa ya kujisajili mahali popote ulipo duniani, na mfano tosha tawi hilo la Marekani ambalo lipo na matawi mengine. Tuna matawi Kenya, tuna matawi Uganda, tuna matawi Burundi, tuna matawi Rwanda. Yapo hayo matawi na yana exist na watu wanalipa ada zao na wanapata usajili. Lakini pia CRDB ambao tumeweza kuona faida za kuwa mwanachama. Leo hapa tutagawa kadi na mashine itakuja kwa watu ambao hawajajisajili na ambao mpaka sasa hivi tunazo kadi 61 ambazo zimeshalipiwa, lakini kuna wanachama wengi ambao wako hapa South Africa wanataka wapate kadi za ziada, na hivi tunavyozungumza mashine iko, tutaanza kufanya huo usajili immediate. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana kadi, hajapata kadi yake ya wanachama, aje tunamsajili hapa hapa na anapata kadi. Lakini wakati huo huo tumepata fursa ya CRDB hapa. Tumeambiwa kuna Tanzanite account ambayo akaunti hiyo kwanza haina makato, maanake hauna hasara. Wote sisi wa Tanzania lazima tuwe tuna kitu nyumbani. Uzuri wa Watanzania hatujawahi kuendesha shughuli zetu nje ya nchi bila kuikumbuka nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais amefungua milango ya Watanzania kuja kuwekeza nyumbani, hata wale ambao wamelowea ughaibuni. Sasa nafasi ni kupitia CRDB, fungua account, weka pale pesa zako. Lakini la pili, hakuna makato mpaka utakapofanya transaction. Lakini la tatu, kuna life insurance. Unawezaje kuanza kufanyiwa mchango siku utakapotangulia mbele za haki? Sio jambo jema, especially kwa diaspora. Na mnajua kuna challenge, mwili unaweza ukakaa hapo wiki 2 wiki 3, fedha hazijakamilika, si ndivyo jamani? Inatokea hivyo. Sisi tunao sehemu ya familia watu ambao wako huko wanapata hizo shida. CRDB wanakwambia tunakupa up to 15 million ya kucover life insurance, lakini wakati huo inaweza kukusafirishia mwili wako kurudi nyumbani, lakini wakati huo inaweza kumpa ticket round trip ya economy class kwa mtu ambaye atakayeambatana na safari hiyo. Diaspora mnataka nini zaidi? Kimbilio ni CRDB, hakuna sababu nyingine. Sioni kama kuna benki nyingine ambayo imeshawasogelea kiasi hicho. Tuichukue nafasi hii tuweze kujisajili kupitia CRDB, fungua account. Dada yetu yuko hapa amesema unahitaji kuwa na copy of passport na passport size, na siku hizi passport size hapa sisi Young Africans Media team yetu inaweza kusaidia. Huna sababu tena ya kwenda kutafuta passport size. Njoo hapo nje, tutakusaidia with our media team kupiga picha, itatumika kwenye mfumo wa usajili na utapata akaunti yako ya Tanzanite. Kwa hiyo wana diaspora, kimbilieni hii fursa kama tulivyopewa na CRDB. Mwisho kabisa, niendelee kuwaunga mkono viongozi ambao mmeweka jitihada kwa ajili ya kujisajili. Young Africans inaendeshwa katika mfumo ambao unaruhusu wanachama na mashabiki kuimiliki mpaka asilimia 51.
Kwa hiyo sisi wanachama, presence yetu kwenye club inaleta nafasi ya 51% ownership, up to 51% minimum. Kwa hivyo tunahitaji wanachama kila mahali, na tunapoona timu yetu inahitaji kufanya vizuri, hakuna mahali ambapo timu itafanya vizuri kama hakuna uwepo wa watu. Watu ndio wanaofanya timu ifanye vizuri, watu ndio watakao motivate timu ifanye vizuri, watu ndio watakao add financial value ili timu ifanye vizuri, watu ndio watakaotoa mawazo timu iende mbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana wanachama na mwenyekiti. Tukija tena hapa South Africa tuone tawi hili lifike watu 200, 300 na ikiwezekana lifike watu 500 kwenye kikomo cha juu cha wanachama. Niwashukuru sana ambao mmefanikisha hafla hii kufanyika leo na niwatakie kila la heri na niko tayari kwa ajili ya taratibu zinazofuata.